Daktari, mambo vipi?
Yes sir. Poa kabisa.
Mitaani tuna stori nyingi sana na ujuaji mwingi sana. Tunashindana nguvu za kiume, kila mtu ana definition yake ya nguvu za kiume. Uwezo wa kuprolong muda mrefu kwenye tendo, wengine anakuambia uwezo wa kuzalisha, wengine anasema kumkaza mtu mpaka anapiga kelele analia, kila mtu ana definition yake. Wewe kwa mtazamo wako nguvu za kiume ni nini au ni zipi hizo?
Na wengine wanasema kuwa na hela nyingi.
Ah, hiyo ndo hatari hiyo.
Ndio.
No hela no nguvu za kiume hiyo.
Basi. Lakini na nguvu za kiume kwa definition kabisa ni uwezo wa mwanaume kuwa mwanaume, kwa maana ya kwamba kuweza kusimamisha na kuweza ku maintain kusimamisha. Si ndio eh? Kwa kifupi ni kwamba uwezo wa mwanaume kufanya tendo la ndoa kwa ustadi. Hiyo ndo nguvu za kiume.
Uwezo wa mwanaume kufanya
Tendo la ndoa kwa ustadi. Maana yake ni nini sasa? Kuna kwenye mchakato mzima kuna uwezo wa kusimama peke yake, inaitwa erection. Alafu kuna uwezo wa kuhakikisha kule kusimama kunaendelea kubaki kusimama, si ndio eh? Alafu of course kule mbele kuna mshindo, kuna mbegu na nini. Sasa nguvu za kiume inakusanya vyote hivi, kwamba niweze kusimamisha, niweze kumaintain kusimamisha kule, of course na kufika mshindo. Matokeo ya mshindo huko sasa hatuzungumzi sana, kwa sababu inawezekana mtu akawa anatoa hata mbegu lakini hana uwezo wa kuzalisha. Lakini huko bado tunasema sisi, huko bado tunabaki kwenye definition kwamba hii bado ni nguvu ya kiume.
Kwa ni mchakato mzima, mwanzo, kati hadi mwisho.
Na mwisho, mwanzo mwenga.
Kwa kumbe sio moja, ni combination ya vitu vingi hivyo. Hii
Kwa sababu najua watu wengi kuna kusimamisha alafu kushindwa kumaintain kusimamisha. Kwa hiyo unakuta mtu anapata erection lakini anapojaribu kufanya tendo hawezi, au anakuja mapema haraka sana. Inaitwa premature ejaculation. Kwa hiyo hapo sasa tunazungumza nguvu za kiume, lakini hiyo sio kwa ukamilifu wake.
Na hapo hapo kwenye kuna umri sahihi wa mwanaume kuweza kuzalisha, namba yawezekana kuna vijana siku hizi wakaweza kuwahi kusimamisha wasiwe na uwezo wa kuzalisha kwa upande wa mwanaume.
Yeah, umri sahihi upo. Lakini sasa hapa nitatoa jibu refu kidogo. Kibiolojia umri sahihi ni miaka ya 20 mwishoni mpaka 30. Si ndio? Tuseme 25 mpaka 30. Kwa sababu pale ndio mwanaume anakuwa na nguvu za kutosha, kimaanisha za kiume, lakini sio tu hivyo, anakuwa na uwezo wa kutoa mbegu bora. Tunaposema mbegu bora, maana yake tunapunguza uwezekano wa mtoto kuzaliwa akiwa na changamoto. Lakini sasa tunaenda mbele kwamba huo uwezo peke yake, ili kuzaa kuna mambo mengi, si ndio? Awe tayari kisaikolojia, sababu awe tayari kuitwa baba, awe tayari kifedha, awe tayari kikazi, nikimaanisha kwamba ana angalau kuna uelekeo wa kikaria. Again, hiyo ndio definition kubwa kabisa. Wengi wetu tunakuwa mababa tu kwa sababu tu tumeweza kutoa mbegu. Lakini sasa tunasema umri sahihi ni pale ambapo hata kiakili unakuwa uko tayari kulea. Hata kifedha una uwezo wa kuweza kumudu mtoto. Na hata kama tunapozungumza kwamba kikazi tayari uko stable mahali panapoeleweka. Ingawa labda pengine naweza nikaeleweka vibaya, lakini tukirudi kwenye definition ya awali ni kwamba yes, miaka 20 mwishoni mpaka 30 pale una uwezo wa kutoa mbegu bora kabisa.
Umesema kuna naona kuna mtu amenyoosha, nitakurudia. Kuna kitu umezungumza kwamba kama hayuko tayari kwa umri fulani, kama hajakomaa, tunaepusha magonjwa.
Kuepusha magonjwa kwa maana ya kwamba kadiri umri unavyozidi kwenda, si ndio? Mwanaume anaweza kuzaa muda wote kuanzia alipobalee mpaka ikiwezekana mpaka atakapokufa uzeeni, si ndio? Lakini kuna wakati ambapo inaitwa ni peak age, ambapo mbegu zinakuwa zina ubora mkubwa kabisa, ndio huu umri. Lakini of course miaka 15, 16, kwa sababu akishabalee maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuweza kufanyaje, kutengeneza ujauzito. Lakini hata wazee pia, si ndio, wana uwezo wa kuzaa watoto. Lakini kinachotokea ni kwamba especially umri unavyozidi kwenda, umri unavyozidi kusogea sana, ubora wa mbegu unazidi kupungua.
Na ubora wa mbegu unavyozidi kupungua ndivyo uwezekano wa kutengeneza mtoto ambaye ana mapungufu unavyozidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye uzazi tunapozungumza mbegu na yai zinapoungana, ndani yake kuna mchakato unaoendelea wa kijenetiki ambao huu mchakato unaoendelea kunafanyika selection kubwa sana pale ya tuchukue kipi tufanye nini, tupunguze kipi tufanye nini, kwa dhamira ikiwa ni kwamba tutengeneze kiumbe ambacho kitakuwa tayari kukabiliana na dunia yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunachagua the strongest of each and every kinasaba kilichopo. Fakta zote zinafikiriwa. Sasa pale ndo tunatarajia kwamba mbegu zilizokuja, mbegu iliyoshinda, unajua mbegu zinashindanaga, kale kalikoshinda kawe kamebeba representation bora ya kila kitu, ili ikikutana na yai ambalo nalo pengine kama likiwa kwenye package na lenyewe nalo leo limeleta factor ambazo zote nazo ni perfect. Kwa hiyo pale unafanyika mchakato ambao unatengeneza kitu ambacho ni nini? Ni perfect. Umri unavyoenda, hii selection kutoka kwenye mbegu zinazokuja, unakuwa umebeba mbegu ambazo pengine hazina nguvu nyingi sana kwa maana ya survival. Kwa hiyo uwezekano wa kupata mtoto mwenye changamoto, uwezekano wa kupata matokeo dhaifu unazidi kuongezeka.
Na kwa upande wa mwanamke ni wakati gani sahihi wa mwanamke kwanza nataka nijue wakati sahihi wa mwanamke kushika mimba ni kati ya umri gani na umri gani? Je, early pregnancy sana tuna define katika engo ipi? Kwa sababu kuna early pregnancy ambayo ipo kisheria na kuna early pregnancy ambayo ipo kibiolojia. Kwa nini inakuwa termed early pregnancy? Na je, kuna kitu kinaitwa late pregnancy na madhara yake ni yapi?
Na sasa kwa kulijibu kama ambavyo mmeliuliza sahihi. Hapo tukisema neno sahihi, maana yake hapo tunakuja kwenye umri ambao ni perfect kibiolojia na kinini, si ndio eh? Lakini uwezo wa kuzaa kwa mwanamke kama ilivyokuwa kwa mwanaume, na yenyewe unaanzia alipovunja ungo, si ndio eh? Mpaka anapofika umri wa kikomo cha hedhi au tunaita menopause, ambayo kwa wastani kwa wengi ni miaka 50, si ndio? Kwa hiyo tuseme anavunja ungo miaka 10 na ngapi, mpaka huo muda wote anaweza kapata ujauzito na akapata mtoto. Lakini umri ideal, umri sahihi kabisa wa mwanamke kuweza kupata mtoto ambaye naye pia atakuwa na chances kubwa zaidi za kusurvive ikiwa kama very strong ni miaka 25 mpaka 30. Yaani hapo ndio umri perfect kabisa, kwa sababu na yeye pia kama ilivyokuwa kwa mwanaume, kwenye yai kunakuwa sasa kwenye zile vile vinasaba vile, sijui chromosomes zinaitwa sijui vitu gani, zinakuwa ziko strong, zinakuwa zina represent kila kitu bora. Na kadiri sasa baada ya hapo, of course anaweza kuendelea kupata mtoto ambao ni sawa kabisa, lakini ideal ni umri huo ambao tumeutaja hapo. Na umeuliza sasa umri mdogo, ni kweli kabisa, kwa sababu pia tunasema kwamba umri ambao msichana anaweza akazaa kisheria kwa nchi nyingi zinavari kati ya miaka 16 na 18 kisheria kwa nchi nyingi, ingawa sisi bado tuna changamoto ambazo tunazo kisheria. Kwa mfano sisi tuna Marriage Act, alafu kuna umri sahihi wa kuzaa. Maana yake ni kwamba Marriage Act inakuja kuingilia umri wa kisheria ambao of course kina Rebecca wamekuwa wanazungumzia sana kuhusu hili, kwa sababu kuna confusion inayotokea. Kwa maana ya kwamba tunaweza tukasema bana, kisheria legally ni miaka 18 kwenda mbele, si ndio eh? Lakini kama ameolewa, Marriage Act inakuja ina cover. Kwa kama ameolewa akiwa na miaka 15, 16, anaweza akazaa na sheria ile ikafanyaje? Ikamlinda. Of course wamepambana sana na wamefanikiwa kuinani, lakini kujaribu kuiletea at least kuleta discussion kuhusiana na hii sheria ambayo nayo pia ina changamoto zake nyingi, kwa sababu sheria ya ndoa kwenye nchi yetu kuna sheria ya ndoa ya kiserikali, alafu na yenyewe sheria ya ndoa ya kiserikali inaheshimu sheria za ndoa za kidini. Kwa hiyo unaona kuna confusion inapokuja, lakini maana yake ni kwamba mwanamke ideal kabisa legally average kwa nchi nyingi duniani ni kati ya miaka 16 na 18. Sheria inaruhusu aweze kufanyaje? Kujifungua. Lakini sasa kibinadamu na kibiolojia, kadiri anapozidi kuwa mdogo ndivyo uwezekano wa kupata complications wakati wa kujifungua unavyozidi kuongezeka. Maanake ni kwamba maumbile yake yanakuwa bado hayajawa tayari kustahimili mchakato mzima wa kujifungua, na sio tu hivyo, hata akijifungua mchakato wa kulea na yenyewe unakuwa ni changamoto. Ndio tunasema mtoto analea mtoto, ambayo nayo inaleta changamoto zake.
Toto.
Kwa hiyo hapo tunarudi sasa pale pale kwamba bana 25 kwenda mbele ni ideal. Ingawa sasa tukienda upande wa pili mbele pia nao kadiri miaka inavyozidi kwenda Na ndivyo uwezekano sasa wa kupata mtoto ambaye naye pia atakuwa na changamoto unavyozidi kufanyaje kuongezeka.
Unavyosema mtoto kuwa na changamoto, tunavyosema mifano hizi changamoto ni zipi?
Ziko kadha wa kadha, lakini moja ambayo tumekuwa tunaizungumza sana kwa kirefu ni Down syndrome, si ndio eh? Ambayo hii imeonyeshwa kabisa kwamba inaendana na umri wa mama, ingawa sayansi tunasema kwamba tunaweza tukasema hivi, lakini maisha yanabadilika. Kuna wengine wana umri mdogo wanapata watoto wenye Down syndrome, kuna wengine wana umri mkubwa kabisa na wanapata watoto wenye nini, Down syndrome. Lakini kadiri umri unavyozidi kuwa mkubwa wa mama, ndivyo uwezekano wa kupata mtoto mwenye changamoto kama Down syndrome unavyozidi kuongezeka. Na hii ni changamoto ambayo mtoto anazaliwa nayo na inatokana na itilafu inayotokea kwenye hizo kromosomu wakati wa mbegu na yai zinaungana. Specific kwenye kromosomu inaitwa kromosomu namba 23. Sijui kama nimekumbuka vizuri, 23, 22. Ambapo hiyo kromosomu badala ya kugawanyika zikawa mbili, yenyewe inakuwa kuna ya tatu imejiweka hapo. Umeona? Sasa ile ya tatu ndio inayoleta sasa kitu kinachoitwa Down syndrome. Na inayopelekea hiyo hitilafu kutokea kisayansi ni umri wa mama. Yaani kwa kifupi ni kwamba yai ndio linakuwa linaleta hiyo confusion inayotokea hapo.
Kwa hiyo mambo ya umri hayahusiani kupata watoto watundu, watukutu, hivyo havihusiani.
Hayo yapo pia sasa, lakini hayo hayana backup kubwa kama hii ya Down syndrome. Of course changamoto zinaongezeka nyingi, kwa mfano matatizo let's say ya magonjwa ya moyo, manini, viko vitu vingi sana. Ingawa sasa kwa nini tunasema kwamba hiyo muda mwingine haihusiani moja kwa moja na mbegu na yai, bali inahusiana zaidi na malezi. Ndio maana sayansi kidogo hapo inakuwa inasema tu kwamba tuzae katika umri huu. Kwa maana gani? Kama tulivyokuwa tunazungumza awali kwamba umri wa mwanaume kuzaa ni akiwa tayari yuko mature, si ndio eh? Sasa kama ni, kwa mfano let's say baba ni mdogo, si ndio, ana miaka 18 ndo amepata mtoto. Uwezekano wa yeye kumlea huyu mtoto awe vile ambavyo jamii inataka kuwa, inawezekana ikawa ni changamoto, kwa sababu na yeye pia naye anafanyaje?
Anakuwa.
Anakuwa. Pamoja na binti naye the same. Same kwa upande wa pili, wewe umeshakuwa mtu mzima unapambana na maisha, si ndio? Uko resi vibaya sana, afu ndo umepata kachanga. Yaani hata kukabeba yani uwezi, huna huo muda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mazingira sasa nayo yanakuja kuchangia kuonyesha kwamba huyu ni kwa sababu wazazi wake walikuwa either umri ni mdogo sana, umri ulikuwa ni mkubwa sana.
Ideal, technically au biologically mwanamke anaweza kupata maximum ya kuwa na watoto wangapi au kuweza kuzaa watoto wangapi ndani ya maisha yake?
Hili swali zuri sana. Halina jibu kwa sababu inategemea na mipango ya mwanamke mwenyewe, si ndio eh? Lakini kidunia, ili dunia iweze kuendelea, yani tusipungue tukaisha kabisa, kila mwanamke anatakiwa azae watoto wawili mpaka watatu.
Kwa nini umesema kidunia ili tuendelee kuishi?
Kwa sababu sisi tunakufa.
Kwa nini wawili watatu lakini sio 6 7?
Sasa huko sasa ndio maana hiyo ni preference.
Kwa the minimum.
Lakini kiwastani ni watoto wawili mpaka watatu.
That should be the minimum unamaanisha.
That should be, sana sana wawili. Wote tukifanya hivyo, maana ni kwamba dunia haitokuwa ina upungufu wa watu, itaendelea kuwepo
Okay. Kwa hiyo tukafika 8 9
kabisa. Na ingawa sasa kadiri watu wanavyozidi kuwa wengi, uwezekano wa mama kupata complication unazidi kuongezeka. Lakini tukumbuke tu kwamba uwezo na namba ya watoto inategemea vitu vingi sana. Na kwa bahati mbaya kwa jamii kama ya kwetu sisi, muda mwingine hata sio uamuzi wa mama, si ndio? Jamii inamtegemeaje? Inategemea apate watoto wangapi, si ndio? Kuna makabila hapa nchini ambayo ukiwa na watoto watatu wewe huwezi kukaa kwenye meza ya kina mama ambao wana heshima zao, si ndio eh? Inabidi uwe na watoto wengi. Kuna mila na desturi ambazo zinataka mama azae watoto wengi ili baba apate nini? Heshima. Zote hizi zina guide idadi gani ya watoto. Kuna mikoa ambayo kukuta mama ana watoto 9 ni kawaida kabisa, si ndio eh? Na yenyewe ni mila na desturi. Ingawa uwezekano wa mama kupata complications upo, lakini mila desturi zinabeba zaidi priority number 1. Kwamba anavyozidi kuwa na watoto wachache ndivyo wanavyokuwa kwenye nafasi ya kudharaulika na kuchekwa. Umeona eh? Kwa hiyo hapo unagundua kwamba hakuna standard ya kusema bana no, yani hapa ukishapita hapa hapana. Na hii ndio inayoleta sasa tunaona hata watu wanazaa mapema. Kwa sababu ili mwanamke aweze kupata let's say watoto 10, si ndio eh? Kama atafika ukomo wa hedhi miaka 50, Piga hesabu anatakiwa aanze muda gani kuzaa, si ndio? Na ndio hiyo inaleta sasa watu kuweza kuzaa wakiwa wadogo, si ndio? Akishavunja ungo tu pale, calculator inaanza kuhesabu, inabidi uanze kufyatua chapa haraka, yaani 15 na wa kwanza, 17 wa pili, 19 hivyo, ili ukifika by the time unafika kikomo cha hedhi kule, una timu yako pale iko tu vizuri.
Baada ya kuzaa mtoto wa kwanza, mwanamke anatakiwa akae muda gani kabla ya kupata mtoto wa pili? Kuna exact time ambayo kijamii au biologically pia kuna exact time au inakuwaje?
Yes, kuna umri. Kisheria na kitaratibu tulizojiwekea ni miaka 2. Hata tunapozungumzia uzazi wa mpango tunazungumzia miaka 2, si ndio? Uweze kuruhusu muda wa kutosha kabisa kupona kama mama, yani ku recover, lakini pia apate fursa ya kumnyonyesha mtoto ambayo hiyo ni muhimu sana. Unajua kama sisi tunazungumza mtoto anyonye mpaka umri wa miaka 2, kwa hiyo inaruhusu huo muda. Lakini sasa kijamii au kibiolojia anaweza kabeba ujauzito hata mwaka baada ya kujifungua. Na hii kuna wazazi wengi wanatutazama, wengi watakuwa wanaweza ku attest to this kwamba alipojifungua baadaye akashangaa ghafla ana ujauzito. Kwa sababu gani? Mwili unakuwa tayari na kibiolojia unakuwa tayari ushapokea. Na inatokea yani mara nyingi sana unakuta mtu anakuambia, yani mimi unaona walivyofuatana, yani mimi hata sikumbuki hata ujauzito nilipata vipi, lakini vijamaa vipo karibu karibu kama vimapacha kwa sababu tu kibiolojia inawezekana.
Okay. Mwanzoni kabisa wakati unaanza point yako ulisema, wakati unaongelea kuhusu mwanaume, ukasema mwanaume kuwa mwanaume. Tuna challenge, okay, mimi sijui kama ni challenge, lakini tumekuwa tukisikia sana wanawake wengi sana wakilalamika, siku hizi wanawake hakuna, I mean sorry, siku hizi wanaume hakuna, wanaume siku hizi wamekuwa, mambo yamebadilika. Kwanza sijui wana refer wapi, kwa sababu pia nao miaka ya zamani hawakuwepo. Anyway, lakini what is your take on this yanayoendelea, kwamba je, ni kweli wanaume hawatimizi majukumu yao kama wanaume, au ni kwamba demands na tamaa za wanawake zimeongezeka? What is your take on this?
Mimi take yangu hapa nitaipeleka kwa wanaume zaidi, sababu kwa wanawake siwezi kuzungumza. Tunaunganisha vitu vingi sana. Definition simple kabisa ya mwanaume ni provider, sio? Na hii ni definition ambayo imeandikwa hata kwenye vitabu vyetu vya dini, si ndio? Na tunategemea mwanaume awe provider. Ukikaa kwenye hiyo definition utaona kwa nini wanawake wana haki ya kuweza kuzungumza wanachozungumza, kwa sababu of course maisha yamekuwa yana changamoto zake, lakini bado definition ya mwanaume imebaki pale pale kwamba unategemewa wewe uweze kuwa mtu ambaye unaleta usalama, mtu ambaye una provide kwa kifupi. Sasa hii ni kama vile kuna wanaume wengi ambao wameondoka kwenye hili eneo, kwenye goli hili, yani wameacha post zao wameenda kwenye sehemu nyingine. So ile pale ndo inaleta mtazamo ambao unaonekana kwa wanawake. Nikimaanisha nini? Kwa mfano tunasikia sana sasa hivi wanaume wengine ambao wanaletewa wao, si ndio? Yani uko kwenye position ambayo wewe ndo unaletewa. Maanake hapo roles zimebadilika. Lazima mtu aweze kulalamika kwa sababu pia sio nature ya wanawake, si ndio? Hata wakati ule kule Eden mwanaume aliambiwa utafanyaje? Utalima, utatafuta kwa uchungu, si ndio? Maanake kwa jasho, si ndio? Maanake ni kwamba hiyo ndo role simple kabisa ya mwanaume. Kwa hiyo wanavyosema, mimi ndio maana nasema nataka kwa wanaume, mimi naona ni kweli kwa sababu tunajaribu kubadilisha sana hii role ionekane kwamba inawezekana ikawa ni ya mwanamke naye inabidi awe hivi na hivi, lakini hapana, in principality haikutakiwa iwe hivyo. Ilitakiwa mwanaume akae kwenye nafasi yake, ahakikishe kwamba ana provide cha kwanza, lakini pia sio tu kuprovide kwamba watu wale, a provide security pia. Security hapa hatumaanishi nyumba akae kama mlinzi nje, lakini aweze kuhakikisha kwamba mwanamke anapakukaa kwa mfano, si ndio? Kama wana watoto, maana yake future watoto iko, ndio security zenyewe hizi. Yani kuhakikisha kwamba yeye kazi zake zote anazifanya, kuhakikisha kwamba ana provide leo, ana provide pia na kesho. Hiyo ndo basi inabaki simple.
What? Kimeumana. Ndio kimeumana hiyo. Sasa kuna kitu nakisikia sana sasa hivi Kinasemwa for the past muda mrefu 5-6 years, na mimi ni mmoja ya mtu ambaye naonaga ni mambo ya kizungu, they don't really apply katika jamii yetu ya Kiafrika, japokuwa kuna watu wanakupa na facts. Kuna issue ya mental health. Mental health yani imekuwa ni kama ka excuse fulani hivi ka watu kukwepa majukumu, kamekuwa ka excuse fulani hivi ka kujileta, si kujustify depression, kujustify failures. Mimi nakiweka hivyo. Wewe kama daktari katika engo yako unaamini kuna hicho kitu cha mental health kama kipo na kipo, pengine hata sijui what is mental health, yawezekana pia changamoto yangu inaanzia hapo. So what do you have to say about this?
Ni swali pana sana na nimependa kwamba wewe umeweka pia msimamo wako. Kwa hiyo wewe huamini?
Ya, mimi siamini.
Safi. Lakini unaamini kwamba kuna magonjwa ya mwili ya kawaida, sio eh?
Naamini.
Kwamba bwana una malaria, muda mwingine kichwa kinauma na nini, si ndio? Lakini unaamini kwamba inawezekana kuwa kuna afya ya akili na changamoto za akili,
Ah, mimi naamini excuse tu hizo.
au sio? Na hiyo ndo labda pengine ndo tuko hapa kwa maana ya kwamba vizazi kwa vizazi tumekuwa tuamini kwamba kuna kitu kinachoitwa afya ya akili, lakini ni ukweli usiofichika kwamba kama kuna afya ya mwili basi lazima kuwe kuna afya ya akili, na vinatakiwa vipate uzito sawa, si ndio eh? Na kwamba kweli mental health is real na kuna changamoto za afya ya akili ambazo ni real, si ndio eh? Na pengine tumefika hapa kwa sababu tu ya kwamba wakati tunazipitia hatukuwahi kukubaliana nazo kwamba hizi ni changamoto za afya ya akili. Na kwa nini tunasema kwa sasa hivi na unasikia sana ni kwamba kwanza wengi tumekuja kukubali kwamba kweli kuna afya ya akili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumefungua masikio yetu kusikiliza. Lakini pili, kumekuwa kuna ongezeko sasa la hizi changamoto. Hapa najua hapa tunaweza tukapiga debate tukaendelea kubishana sana, kwa sababu unasema ni excuses, mimi nasema hapana, sio excuses. Kwa nini? Kwa sababu pressure imekuwa kubwa sana, shinikizo la maisha limekuwa kubwa mno. Inawezekana ikawa hatuoni hivyo, lakini ukweli shinikizo la maisha limekuwa hivyo hivyo. Ukiangalia miaka 15 20 iliyopita, ingawa kweli kulikuwa kuna changamoto nyingi na shinikizo kubwa la kimaisha, lakini sasa hivi shinikizo la kimaisha limekuwa kubwa sana kwa sababu mbili kuu. Kwanza, kutokana na idadi ya watu duniani, si ndio eh? Ambayo hii inaleta mashindano na resources zilizopo, rasilimali zilizopo. Sasa hivi tunapambana sana, si ndio eh? Wewe unapambana hapa, kuna mwingine anapambana hivi hivi hivi, ni vita vikali. Lakini kingine ambacho tunakiona pia ambacho nacho ni sehemu pia ya sababu kwa nini tunaona hivi ni kwamba pia labda aina ya maisha tunayoishi nayo imekuwa inatuletea hizi changamoto. Sasa hivi Stan, dunia haiko mbali na wewe, si ndio eh? Zamani wazee wetu ilikuwa anaamka asubuhi mpaka jioni anarudi nyumbani, hajui hata jirani yake anafanya kitu gani, si ndio eh? Hajui hata nani ambaye anafanya maisha beta amefanya nini. Lakini sasa hivi ukiamka, cha kwanza ni simu yako. The world is in your hands now. Sasa unaona kwamba kuna yule anafanya hiki, kuna yule anafanya hivi, na mwanadamu by nature ni competitive. Kwa hiyo wewe hata kama husemi, lakini ukiona wenzako wanaenda, wenzako wanafanya kitu, wenzako wanafanya hivi, somehow inakuletea shinikizo kwenye akili yako, na hii sasa ndio inakuja kuleta changamoto tunazoziona. Ni kweli kwamba kinachokuja kuleta sasa shida kubwa ambayo wewe unasema ni kudeka au unasema ni visingizio, ni kwamba hizi changamoto zote zinakuja wakati hatuna skills za kuweza kukabiliana nazo. Sasa ile kukosa skills, sasa huko ndo kunapo ambapo hapo tunaweza tukazungumza sana, si ndio eh? Vitu ambavyo tunaita kwa mfano ustahimilivu, ukomavu, sijui ni vitu ambavyo hivi labda watoto wetu au vitukuu vyetu wataweza kufanyaje kuwa navyo, ila sisi wengi wetu hatuna hii. Kwa hiyo ni kwamba tumelelewa katika maisha ambayo hatujui dunia inaendaje, si ndio eh? Alafu ghafla tumefika kwenye umri ambapo dunia imeletwa sasa tunaiona, so kila saa da, da, kimoyomoyo unaiona da, eh bwana eh, eh bwana eh. Sasa hii yote inaleta shinikizo, ukichanganya na kwamba hatuna skills za kuweza kustahimili na kukabiliana na haya tunayoyaona, ndio inaleta sasa changamoto za afya ya akili. Na changamoto za afya ya akili pia, by the way, hatuzungumzii vitu ambavyo zamani tulikuwa tunavizungumzia kwa kuviona vikubwa. Hatuzungumzii kuona mtu labda amevaa nguo ambazo let's say nguo sio safi sana, si ndio eh? Hatuzungumzii mtu ambaye Anakaa barabarani, si ndio? Ile definition ambayo tunayo sisi ndio tumekuzwa nayo. Ukiambia bwana Isaac ana changamoto ya afya ya akili, kama hujamuona picha ya kwanza unayopata ni nini? Yule bwana labda analala nje, yule bwana labda hivi na hivi. Tunazungumzia tu vitu vidogo tu kama kushindwa kustahimili maisha ya kawaida ya kila siku, kushindwa kustahimili mazungumzo, si ndio? Kushindwa kukaa na watu, si ndio? Kushindwa kukabiliana na changamoto zako, kushindwa kutambua uko na nani, unafanya nini, unazungumza vipi. Vyote hivi vinaingia kwenye hilo eneo, hicho kichaka kizima cha afya ya akili. Sasa ni kweli, na hapa nakubaliana na wewe sasa kwa kumalizia, nakubaliana na wewe kwamba wengi pia wanaitumia hii kama nini? Kichaka. Kwa sababu hata nilipozungumza kitu kinachoitwa ustahimilivu, ustahimilivu unajifunza, si ndio? Busara zinafundishwa. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza mtu akafanya kitu akasema bana mimi na changamoto ya nini? Ya afya ya akili. No, haukatokea umjibu mama yako kwa kutumia lugha uliotumia. Hayo ni malezi, sio changamoto ya nini? Ya afya ya akili. Kwa hiyo kuna maeneo ndio ni kweli kwamba tunapita kidogo kwamba anakuwa bana, yes, these are excuses. Huyu jamaa ameingia huko anasema ni changamoto ya afya ya akili, lakini ukweli kwamba ni tabia tu. Lakini hiyo ni definition au discussion ya siku nyingine.
Kwa unachoniambia kwa huo ufupi tuliozungumza, hakuna mtu ambaye hana shida, hana afya ya akili, hana tatizo la afya ya akili.
Wapo lakini ni wachache kabisa.
ambao hawana
Ila hapo tunazungumzia in lifetime, si ndio? Kila mtu, karibu watu wote, kuna nyakati ambazo utapitia ambazo changamoto itajitokeza.
Okay.
Kwa sababu changamoto za afya ya akili zinaanzia kwenye maeneo mengi, lakini ikiwemo pia stress, si ndio, msongo. Na msongo wa mawazo, hakuna mtu ambaye hana msongo wa mawazo.